Hana swala Muislamu yoyote asipotimiza hizi sharti za swala ndipo akaswali. Sharti za swala ni nini? Sharti za swala ni yale mambo ambayo kwamba Muislamu yoyote ni lazima ayatekeleze ndiyo atakaposwali swala yake iwe sahihi. Kinyume na hapo, asipoyatimiza basi hana swala, hata akiswali ni sawasawa amefanya zoezi. Sharti za swala ni tofauti na nguzo za swala. Sharti la kwanza ni lazima awe ameitwahirisha hadathi kubwa na ndogo, na pia aondoe najisi katika mwili wake, nguo na sehemu ambayo kwamba atakwenda kuswali. Sharti la pili, kuingia kwa wakati. Swala ni lazima iswaliwe kwa wakati kulingana na sheria, isipokuwa utakapochelewa kwa bahati mbaya, basi utaiswali hapo hapo. Huo muda ambao kwamba utakuwa umechelewa, basi utakwenda ukaswali, lakini usirushe ile kwenye akili yako kuwa nitaswali baadaye. La, huo huo muda ambao kwamba utakuwa umechelewa, kama ulikuwa katika safari ukifika, basi unaswali. Sharti la tatu, kuangalia kiblani. Ni lazima swala yoyote iswaliwe kwa kuangalia sehemu ya kibla. Hakuna sehemu nyingine, ukiangalia sehemu nyingine huna swala yoyote. Sharti la nne, kujifunika ipasavyo. Hii ni stara. Kwa mwanamume inapaswa astiri tupu yake kuanzia chini ya magoti, magoti yasiwe nje mpaka juu ya kitovu. Lakini ni vizuri kama atavaa vazi lake la heshima la kufunika mwili wake. Kwa mwanamke inapaswa ajifinike mwili wake kulingana na sheria. Kulingana na sheria ni kuwa mwili wa mwanamke, it's almost mwili wote unapaswa ustiriwe. Sharti la mwisho, nia. Ni lazima nia iwepo katika moyo ndiyo swala ikubalike. La, bila nia swala yako haikubaliki. Kuna baadhi ya masharti hayakutiliwa mkazo kama kuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Ni lazima mtu atakuwa Muislamu ndipo aswali. Kwa hivyo haiwezekani mtu kuswali hali ya kuwa yeye sio Muislamu. Sharti lingine ambalo kwamba pia halikutiliwa mkazo, kuwa na akili timamu. Ni lazima mtu awe na akili timamu ndipo aswali swala yake ikubaliwe. Shukran. Ewe Muislamu, hakikisha unawasambazia Waislamu wenzako kama sadaqatul jaria ili nao waweze kujifundisha. Assalamu alaikum. Hakikisha una follow kurasa huu kwa mafunzo zaidi.